Tunakuja katika upande wa sala, kitabu sala. Sheikh Shawkani amesema sasa tunaingia katika kitabu sala. Kitabu ni mkusanyiko wa maneno fulani ndani yake. As-sala ni inajulikana kabisa kwamba ni dua. Awalu waqti dhuhuri, mwanzo kabisa kabisa wa sala au wa wakati, mwanzo wa wakati wa sala ya dhuhuri. Azawal ni pale jua ambapo linapojitenga kidogo, halikukaa sawa sawa, limebezi sehemu fulani. Wa akhiruhu, na mwisho kabisa wa wakati wa ibada ya dhuhuri, masiru dhilli shay'i, ni mwisho wa kivuli, ni ufikio wa kivuli cha kitu, mithluhu, mfano wake. Siwa faizawal, sio kile kivuli ambacho cha kuweza kutenguka kwa jua, bali hichi kinakuwa mfano na wewe. Na kivuli kimezungumzwaje katika sheria hii ya dini? Tuangalie namna ya kivuli chako ulichokuwa nacho. Hapa utajijua wewe ni nani, ufanyeje katika ulimwengu huu. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi, na kwa Allahu subhanahu wa ta'ala wanasujudu wale walioko mbinguni juu, wal ardi, na hata walioko ardhini, tawan wa karha, wengine wanaabudu kwa kupenda kabisa kabisa, na wengine wanaabudu kwa kuchukia. Vingine vinaabudu kwa kupenda, vingine vinaabudu kwa kuchukia. Wadhilaluhum, na hata vivuli vyao pia vinaabudu. Bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni vinamsujudia rafiu samai bila amadin, vinamsujudia mnyanyuzi wa mbingu bila nguzo, labda binadamu mwenyewe tu. Qala Mujahidun, amesema mufassiru alquran al-Imam Mujahid rahimahullahu ta'ala, amesema katika kutafsiri aya hiyo, dhillu lmumini yasjudu taw'an, kivuli cha mtu ambaye amemkubali Mola wake, kivuli cha mtu ambaye ni mu'min kinamsujudia Mwenyezi Mungu kwa kutii kabisa bila kulazimishwa. Hivyo ndivyo utaratibu wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Wa huwa ta'i'un, na yeye mwenyewe kabisa kabisa mu'min anamtii Mwenyezi Mungu, yuko sawa kabisa. Wa dhillu lkafiri, na kivuli cha mtu ambaye kafiri hamkubali Mwenyezi Mungu, hata kama atakuwa na jina la Kiislamu, hata kama ataingia misikitini, lakini anamshirikisha Mwenyezi Mungu, anakuwa upande mwingine huyo. Wa dhillu lkafiri, na kivuli cha mtu ambaye kafiri, yasjudu, kinakubali kusujudu, tauan, kikiwa kimetii kabisa Mola wake, wa huwa karihun, lakini mwenyewe binadamu aliyekufuru anachukia kabisa kabisa jambo hilo. Awalam yarau, Mwenyezi Mungu anasema hivi hawakuona kabisa makafiri, ila la ma khalaqa Allahu, si makafiri tu mpaka umini. Wanapoisoma Qur'ani al-Karim wanatakiwa wavune faida nyingi. Mwenyezi Mungu kuna hikma gani kutamka hivi? Awalam yarau, hivi hawatupi mtazamo watu, ila ma khalaqa Allahu min shay'in, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameumba katika vitu, yatafayau dhilaluhu anil yamini washamaili, kinafuata kabisa kabisa kivuli chake mtu kuliani kwake na kusotoni kwake, sujadan, huku kina sujudu.
Wahum dakhiruna, na wenyewe huku wakiwa ni madhalili kabisa. Hiyo ni sura An-Nahl aya nambari. Ukiondoka hapa nenda kafungue uangalie wanachuoni jinsi wanavyokuletea faida, moyo wako upate kuwa na imani zaidi. Anakuletea Mwenyezi Mungu vitu kama hivi ili kukukaribisha wewe bai mafungamano uwe nayo mazuri mbele ya Mola wako. Hiyo ni Suratu An-Nahl aya nambari 48. Wal maana, na maana kiujumla wa hiyo, a'ma haulai, Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba hivi wamekuwa vipofu watu hawa makafiri. Falam yandhuru ila ma khalaqa Allahu min shay, hawakutupa mtazamo wakatazama yale ambayo Mwenyezi Mungu ameumba katika vitu. Lahu dhillun, mtu anaye kivuli au hata kama ni mti unao kivuli. Kaljibali, hawatazami watu kama majabali yalivyo vivuli vyao. Wal ashjari, na watu hawatupi mtazamo. Na maimamu wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, Waislamu wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini thubutu na nani angalau anaweza kupita kwenye mti akatizama kivuli akavuta mazingatio mle, basi Mwenyezi Mungu anamletea mazingatio, anasema hivyo amekuwa vipofu, hawazingatii kabisa kabisa mambo haya. Ndiyo maana akasema baadhi ya maneno, afala yatadabbaruna alquran, hivi kwa nini watu hawaizingatii kabisa kabisa Qur'ani al-Karim? Am ala qulubin aqfaluha, au kwenye mioyo ndo kuna makufuli, wamefunga kabisa kabisa kitu cha kuweza kueleweka maneno ya Mwenyezi Mungu, wamepiga makufuli mioyo yao isikubali, wakubali mambo mengine, mambo ya mipira, wasanii na vitu vingine. Kwa upande wa Mwenyezi Mungu wamepiga makufuli. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu kutokana na utaji wa Mwenyezi Mungu. Walau kana min indi ghairi llahi, na lao maneno hayo wangaliyakuta kwa suku wa Mwenyezi Mungu, wala wajadu fihi ikhtilafan kathira, wangalikuta binadamu kwa hakika tofauti nyingi sana. Basi Mwenyezi Mungu anauliza, hivi hawa wamekuwa vipofu binadamu wa namna kama hii, hawatupi mtazamo kwenye vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba min lahu dhillun, vitu hivyo au kitu hicho kinacho kivuli, kaljibal, kama milima unavyoiona ile, wal ashjari, na miti. Hakuna mwenye kuthibitisha anaokataa kwamba mti hauna kivuli, hata yeye mwenyewe, mpaka nyumba nayo pia vile vile ina kivuli. Tamilu dhilaluha, vivuli vya vitu hivyo, majabali na miti, binadamu, majumba, kinamili kivuli chake, taratan yamina, kwa mara nyingine kina bezi upande wa kulia, wa taratan shimala, na kwa mara nyingine kina mili zaidi upande wa kusoto, tabaan liharakati shamsi, kwa mujibu kwa kufuata zile haraka na pirika za jua lilivyo. Jua likenda huku, basi nacho kinakwenda huku, naharan, kwa wakati wa mchana, walqamar, na wakati wa usiku kwa upande wa mwezi, lailan, basi kivuli kinakwenda hivyo hivyo namna mwezi unavyokwenda. Kulluha, vitu hivi vyote, khadi'atun li'azamati rabbiha, vinanyenyekea kabisa kabisa kwa utukufu wa Mola wa vitu hivyo, wa jalalihi, na ukubwa wake Mwenyezi Mungu aliokuwa nao na utukufu wake. Bal hatta alkauna, bali hata ulimwengu wote mzima, fi ibadatihi, uko siona unakwenda na siku zinapita, uko katika kumwabudia Mola wake, wa tasbihihi, na kumtakasa na kila dosari, fi shatta alhalati, katika hali tofauti. Fal ardu fi hali alqahti, utaiona ardhi katika hali ya ukame, khadia, iko nyonge kabisa, wa fi qadia, iko nyonge kabisa, wa fi hali almatar, na inapokuja mvua, khashi'atan, unaiona ardhi kabisa inanyenyekea kwa Mola wake aliye mtukufu. Fi rahmati rabbiha, kwa sababu ya kupata rehma za Mola wake aliye mtukufu kwa kuiteremshia mvua.
Wa min ayatihi, amethibitisha haya Mwenyezi Mungu, amesema katika dalili za kuwepo kwake, ili kuthibitisha Mwenyezi Mungu yupo, annaka tara al-ardha khashi'atan, ni pale unapoiona ardhi ikiwa dhalili kabisa. Kipindi cha ukame inakuwa ni nyonge, inalalamika ardhi kabisa, migomba na miti mingine inakauka kabisa, ni nyonge, imesalim amri kwa Mola wake. Bidhunubi bani adama, hasa zaidi kwa makosa wanayofanya binadamu. Fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia sisi maji ardhi hiyo, ihtazzat, ndo utaona ardhi kabisa kabisa imechangamka, inakubali kabisa kupasua na kutoa mche ambao ameuweka, mbegu ambayo amemweka binadamu, inapasua kabisa mche kwa taratibu kabisa, biqudratillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kwa hivyo usione kabisa haya mambo yanakwenda hivi hivi, kila kitu kinamsujudia Mwenyezi Mungu Mola wako, labda wewe kivuli chako mambo yako yote. Warabat, na humee ardhi hiyo. Inna alladhi ahyaha, alohuisha mambo hayo ni nani? Inna alladhi ahyaha la muhyi lmauta, alohuisha ardhi hiyo ni yule ambaye atahuisha kabisa waliokufa. Basi malengo Mwenyezi Mungu kututajia vitu kama hivi, linalfita nadhara, ili tutupe mtazamo fi kitabihi, ndani ya kitabu chake, idha qara'nahu, pale tunapokisoma tumebadilika nini? Mbona hali zetu ziko hivi? La tarda inda Allahi, haziridhishi kabisa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lau kama zingeliridhisha, basi dunia hii au nchi hii ya Zanzibar, wallahi alazim, ingelibadilika kabisa kabisa. Tizama miaka ya nyuma hapo tulipokuwa wadogo, jinsi ya Uislamu ulivyokuwa na nguvu na sasa hivi ulivyo, bali mpaka baadhi ya madrasa sasa hivi zinapiga block, zinafungwa, zinaonekanika chochote lolote. Watu kusomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu wameona chochote lolote, bal madrasa sasa hivi zinafungwa, watu wanafungua maskuli mle Kiingereza, mle biology kitu gani, ama Qur'ani al-Karim hiyo inakwenda zake kabisa kabisa. Wallahi alazim, baadhi ya madrasa zinakufa, zile ambazo ninazijua na ambazo sizijui. Na watu hao walikuwa ni watu wazuri katika mambo ya dini, lakini sasa hivi hatua walionayo ni ya chini kabisa kabisa. Wal a'malu, la kusikitisha zaidi, na matendo hayaangalii pale mwanzo. Al a'malu bil khawatim, matendo yanaangaliwa mwisho bana. Kama mwisho ndo tunaharibu, basi tujiandikie alama mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu ya kufeli. Wa inna ahadakum, na Mtume amesema hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljannati, atafanya matendo ya watu wa peponi, hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'u, mpaka itafika wakati kwa hatua na daraja aliyofikia hakuna baina yake yeye na kuingia peponi illa dhira'un, isipokuwa ni dhiraa moja tu. Fayasbiquhu alkitab, maandishi aliyoandikwa tangu zamani huko na Allahu subhanahu wa ta'ala atamtangulia. Fayamalu, dakika za mwisho wa kumalizika umri wake, fayamalu biamali ahli nnari, atakuja kuyafanya mtu matendo ya watu wa motoni, fayadkhulu, hataingia motoni. Kwa hivyo kwa hakika matendo al-a'malu bil khawatim, si kwamba uwe na spidi mwanzo katika mambo ya ibada halafu mwishoni ukachafua. Hiyo ni alama moja katika alama za kufeli, bali kule mwisho ndio atakiwa uzidishe juhudi zaidi. Lakini sisi tumekuwa different kabisa, mambo yetu kila siku zikenda mambo yanashuka chini katika mambo ya dini, tunaona chochote si lolote chombo hichi Mwenyezi Mungu alichotuletea. Tayib. Wa huwa wa akhiru masiru dhilli shay'i, na mwisho wa sala ya dhuhuri ni kufika namna ya masiru ni kule ni kwenda kivuli mwisho wa kitu, mithlahu, kile kitu kikawa kinafanana mfano wake, kivuli kinafanana na ulivyo wewe, au kinafanana na mti kiwango chake.
Sio afai zawal, tofauti kabisa na kile kivuli cha kutenguka kwa jua, yaani hapa kimezidi ukubwa. Basi huo inakuwa ndio mwisho kabisa wa swala yako ya dhuhuri, na ukichelewesha maksudi, wewe kwa hakika unaingia katika makosa makubwa. Angalia football we, mpaka muda unamalizika wa sala ya dhuhuri au wa sala ya isha, basi kwa hakika unaingia katika makosa. Bal baadhi ya mashekhe siku ambayo kuna kuwa football ya fulani na fulani, ama hapo kwa hakika hutompata kabisa kwenye kipindi cha sala mpaka umalizike mpira. Na huu ni shekhe anatoa fatwa, huyu ni mufti kabisa mtegemewa nchini, hali yake ndo kama hiyo. Unadhani Uislamu kwa namna gani utakwenda mbele wakati msemaji wenyewe yuko namna kama hii? Unadhani kwa namna gani huyu anaweza kumkataza Muislamu mwenzake asiingie katika makosa kitakuwa kabisa? Kwa namna hii Uislamu hautoshuka nyuma. Unadhani huu mbele ya haki atakuja kusema kitu? Huyu hawezi kabisa kabisa kusema kitu, kwa sababu na yeye anayo mambo. Bal nimepata habari mpaka wengine wanatamka wazi, mimi nikipewa fedha za kwenda kuhiji sitoweza kabisa kabisa kwenda, kwa sababu najijua sijawa. Anao mambo yake kabisa kabisa alokuwa nayo, na akenda kule, ina maana kule kuna mazingira yake kwa hakika. Akirudi hapa lazima Waislamu watamtupia jicho, watamuangalia amebadilika namna gani. Kwa leo tuishie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Msimkadhani kwamba kitabu kinakwenda taratibu, hapana. Elimu sio kumaliza vitabu na makaratasi. Unaweza ukamaliza vitabu 100 na huna lolote kabisa, huna fiqhi kabisa ya dini, huna fiqhi. Inapoletwa aya ya Allahu subhanahu wa ta'ala, ukaweza kutoa fiqhi mle, ukaweza kutoa ahkamu mle, kwa sababu mweza tunao bana maimamu wetu bana, tunaona hali zao mitaani bana, wametusalisha juzi tu. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadi'u wadai'u, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.